Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Utafiti uliofanywa kuhusu uwezeshaji wa wanawake kiuchumi hapa nchini umebaini kuwa sera ya kuwawezesha wanawake kiuchumi zipo, isipokuwa changamoto kubwa ni katika utekelezaji wake, jambo linalosababisha mpaka sasa zaidi ya asilimia 40 ya wanawake hasa wa vijijini kushindwa kuendelea kiuchumi. Mkurugenzi wa TGNP Mtandao Bi Lilian Liundi amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mjadala kuhusu matokeo ya utafiti huo na kutoa mapendekezo yao kwa serikali kuhakikisha kwamba wanatekeleza sera hizo zilizopo ili kumkomboa mwanamke dhidi ya wimbi la umasikini.
Hata mpango wetu wa maendeleo wa miaka 5 umezungumzia pia swala la kufungamanisha maendeleo ya viwanda na maendeleo ya watu. Lakini sasa tunachokiangalia zaidi kuweka kwenye makaratasi ni jambo zuri, lakini utekelezaji ndio muhimu zaidi. Tuwaone basi wanawake wakiweza kukomboka kiuchumi, na tufikirie kwamba wanawake ni asilimia 51 wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo hii asilimia ni kubwa, ikiwa imeachwa pembeni itachukua safari. Safari itakuwa ndefu sana kufikia ukombozi wa kiuchumi au kufikia ule uchumi wa kati ambao tunauzungumzia au kufikia Tanzania ya viwanda ambayo tunaizungumzia.
Tunashauri serikali imejikomiti. Kwa kweli imejikomiti kwenye masuala ya jinsia na kumwezesha mwanamke kiuchumi kwenye mikakati na sera mbalimbali. Basi serikali pia iweze kuwa kwenye bajeti hela ya kutosha ili mwanamke aweze kuwezeshwa kiuchumi kama ambavyo serikali inapenda.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Afisa mtendaji wa mtaa wa Mpakani B kata ya Kijitonyama jijini Dar es Salaam Bi Ansila Masha ameelezea kusikitishwa kwake na namna shirika la maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam DAWASCO kutochukua hatua za makusudi za kuziba chemba ya maji taka katika mtaa huo, tatizo ambalo limedumu kwa zaidi ya miezi miwili sasa. Akiongea na Kurasa leo, Bi Ansila amesema licha ya kuzibwa mara kwa mara, lakini tatizo hilo limekuwa ni la kujirudia rudia, jambo ambalo ni hatari kwa usalama wa afya ya wakazi wa mtaa huo, kwani maji taka hayo yamekuwa yakisambaa mtaa mzima huku yakitoa harufu mbaya.
Kwa sababu ile ni chemba maji taka, inatiririsha maji taka. Sasa tukawaambia DAWASCO, wakaja wakarekebisha kama mara 4 hivi. Lakini sasa wakija kurekebisha unakuta baada ya siku 2 inaanza kutema tena maji machafu. Baada ya siku 2 tena inatema maji machafu. Sasa tulikuwa tunahisi kwamba ni issue pengine ya system ya maji taka ya pale haiko vizuri. Kwa hiyo tukajaribu kuonana na manager wa DAWASCO tukamwambia hilo swala liko ofisini kwao na wanajitahidi kulishughulikia haraka iwezekanavyo. Kinachotakiwa kufanyika pale ni DAWASCO ndio wanachotakiwa kwanza kutusaidia kutokana na hali iliyokuwepo pale kuwa mbaya. Tunaomba watusaidie kwa haraka zaidi ili tuweze kuokoa afya za wakazi wa maeneo ya pale, kwa sababu hali ni mbaya, maji yanatiririka.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Shirika la vijana na wanawake linalojishughulisha na utoaji wa elimu ya uraia nchini Tanzania la TAFEYOKO limetaka wananchi kuwapuuza wanasiasa ambao wanaibeza demokrasia ya nchi kwa madai kwamba imekandamizwa. Mwenyekiti wa TAFEYOKO Bwana Elvis John amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati shirika hilo lilipokuwa linatoa tathmini yake kuhusu hali ya demokrasia na utawala bora hapa nchini.
Tunaona wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi, watu wanawajibishwa, hata watendaji wa serikali wanawajibishwa. Sio vitu vya kawaida, hivyo havijawahi kutokea. Yaani kama kuna swala la uwajibikaji, wote tunaona watu wanatumbuliwa, watu wanapewa adhabu, lakini yote hii ni kuonyesha kwamba jinsi gani uwajibikaji katika nchi unavyoonekana. Kwa hiyo hii tunasema kabisa Tanzania inalinda misingi ya demokrasia, lakini kuna haki ya uhuru. Uhuru upo, uhuru wa kuabudu. Tazama nchi ya Tanzania imekosa uhuru. Leo hii mimi naongea na nyinyi waandishi kwa sababu kuna uhuru. Niko huru ndani ya nchi yangu, natoa maoni yangu, tunatoa maoni kama shirika. Yes, Watanzania wapate habari. Ni uhuru huu. Lakini kitu ambacho lazima labda Watanzania wengi hatufahamu, hakuna uhuru usio na kikomo.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi bomba hapa EATV.